Nashukuru kwa wale ambao tayari wamejiunga nasi katika kipindi cha leo tena. Nawasihi kwamba muwezeshe video zenu na kuweza kuzimudu sauti zenu kwa kuzizima wakati wowote ule. Uwezeshe tu sauti yako iwapo una swali ama umepewa fursa ya kuzungumza katika kikao chetu. Basi karibuni tena tuangazie masuala ya insha, na ukiangalia katika maandishi yangu ya leo ni kwamba tutakuwa tunaangazia kwa kina sana insha za methali. Kumbuka insha za methali ni mojawapo tu ya insha ambazo zimeorodheshwa katika insha za kiubunifu ambazo tumekuwa tunaziangazia kwa kina zaidi. Tayari katika siku ya mwanzo tuliangalia insha za mada mbalimbali, hasa mada ambazo zinakuhitaji kutoa hoja, na nafikiri tulielekezana vilivyo, tukasema kwamba katika insha ambazo zina mada na zinahitaji hoja, basi mwanafunzi ni vyema uandike vidokezo kwa kifupi au kwa muhtasari, ili tu kuorodhesha zile hoja ambazo utakuwa unazizungumzia ama unaziangazia katika insha yenyewe. Vile vile mbali na hayo tuliangazia kwa kina zaidi insha za mdokezo. Tukasema insha za mdokezo unaweza kupewa mwanzo wa insha ukaendeleze, ama unaweza pewa mwisho wa insha ili uanzishe insha inayofungamana na maudhui yaliyoeleza katika kifungu ulichopewa cha kumalizia.
Ile bao ya Sala.
Baada ya kuangazia hayo, vile vile niliangazia insha za mada ambazo zinachukua muundo wa kimasimulizi, na katika muundo huo wa kimasimulizi iliwaongoza katika utangulizi wenyewe, kuanzia utangulizi tukaelezea umuhimu wa mada, pia tukaelezea muundo wa mada, muonekano wenyewe, tukaangazia zaidi utangulizi aya ya kwanza, na nikawaelezea jinsi ya kujenga insha yako katika kiwiliwili ili kuiwahi ama kuyawahi maudhui yako barabara kwa kujibu swali. Tunapoendelea kuwakaribisha wengine katika kipindi chetu, naomba tupige hatua. Leo tutaangazia uandishi wa insha za methali, ikiwa ni mojawapo tu ya aina za methali ambazo ni za ubunifu ama za kiubunifu, kwa sababu mara nyingi visa unavyosimulia huwa si vya kweli, huwa umevibuni tu ili kusawazisha maudhui ya insha, japo kwa kiasi fulani ama kwa kiwango fulani. Mambo mengi unayoyaibua na kuyasimulia katika insha yako ya aina hii huwa yana ukweli wa kiwango fulani katika jamii, kwani mambo yenyewe huwa huenda ama huwa yanatokea mara kwa mara katika shughuli zetu za kila siku katika jamii tunapotangamana na shughuli nyinginezo. Cha msingi kabisa ambacho ningependa tuelewe wanafunzi ni kwamba insha za methali hasa shule za msingi huwa zinajikita katika maudhui yafuatayo. Moja huwa ni maadili, maadili ya jamii, maadili ya jamii. Na katika maadili ya jamii kuna heshima, tunasema mila na desturi, mila na desturi, yale yanayokubalika katika jamii. Na hapa basi yatafunganika na kwa mfano utapata methali ya mwacha mila ni mtumwa. Mwacha mila ni mtumwa. Pia kunaibuka masuala ya kuvunja mwiko, kuvunja mwiko. Kunatokea swala la tamaduni mbalimbali, Tamaduni na imani mbalimbali. Imani mbalimbali. Nakupa sehemu tu ambazo mara nyingi huwa zinaibuliwa katika kutahini insha za methali. Vile vile swala ambalo linaangaziwa pakubwa sana, kuna swala la bidii au juhudi za maisha. Hapa natokea masuala ya hali na mali, hali na mali. Vile vile kuna swala la uhusiano wa kiukoo au kirafiki Hapa na samahani, labda tu nitaje baadhi ya methali ambazo utaulizwa za bidii kabla tuangazie masuala ya uhusiano wa kiukoo na kirafiki, na tuseme kwamba katika bidii kuna mtumia juani hulia kivulini, mtumia juani hulia kivulini. Vile vile kama mtumia juani hulia kivulini, nani atachangia methali nyingine ambayo inaangazia bidii au juhudi? Tupate michango kutoka kwa wanafunzi, tupate michango. Methali nyingine ambayo inafungamana na bidii. Naam, Natasha, jiwezeshe sauti Natasha. Naam, Natasha husikiki, nafikiri labda kuna hitilafu ya mitambo. Natasha, sijui kama unanipata. Wakati Natasha bado anakarabati mitambo yake, kuna mwingine ambaye atachangia? Tupate mwingine achangie. Naam, Alvin Njoroge. Alvin, watu leo hawasikiki, sijui ni sababu ipi. Juma, Juma, sauti zenu hazisikiki. Ningeomba kujua iwapo watu wananisikia. Sijui kama Nida ananipata. Nida Riziki, Nida, bado siwapati. Labda niangalie iwapo sauti yangu ina makosa. Naona sauti yangu iko sawa tu. Juma, unanipata? Wangapi wananisikia vizuri? Iwapo unanisikia vizuri, nyosha mkono. Aha, nashukuru, naona wengi tu wananisikia barabara, japo sijui mbona mimi siwasikii. Sijaelewa mbona mimi siwasikii, labda huenda kuna itilafu za, nafikiri kuna Itilafu ya kimitambo hapa, kwa sababu mie siwasikii kabisa, mie siwasikii. Aha. Naomba muda mchache ili basi tutaendelea tu kuangazia insha hizi za methali, japo nitawapa fursa wakati mwingine ya kuuliza maswali na kuchangia. Kwa hivyo tunasema bidii au juhudi za maisha taegemea sana hali na mali, na tunasema mfano ni mtumia juani hulia kivulini. Vile vile tumesema kwamba insha hizi zitaangazia sana uhusiano wa kiukoo au kirafiki, kiukoo au kirafiki. Kwa hivyo unapoangazia uhusiano wa kiukoo au kirafiki, unapata methali kama vile damu ni nzito kuliko maji, damu ni nzito kuliko maji, kuliko maji. Vile vile unaweza sema ndugu mui heri kuwa naye, ndugu mui heri kuwa naye. Kwa hivyo sehemu hizi ni mojawapo ya sehemu ambazo mara nyingi zinarudiwa katika kutahini insha za methali. Kuna mengine mengi tu ambayo huwa yanaangaziwa, lakini hasa haya yanapewa uzito. Haya yanapewa uzito katika kutahini insha hizi za methali. Basi kwa kupeana huo muktasari, ningependa tuangalie umbo la insha zenyewe, na nitatumia kazi yangu ambayo nimeiandaa. Kwa hivyo iwapo kuna mtu ambaye hajamaliza kuandika yale, naomba ayaandike upesi upesi ili tupige hatua. Uyaandike upesi upesi ili tupige hatua. Yale ambayo tumeshaandika tayari uyanakili upesi upesi ili tupige hatua. Tukishafanya hivyo basi nitachukua fursa hii kuweza kupeperusha kazi ya muktasari. Samahani, nafikiri kunatokea matatizo kidogo, lakini tutayamudu. Kwa hivyo unapoangalia kwenye picha yako pale, unaona maelezo kwa kifupi sana kuhusu insha za methali, na ningependa kueleza kwamba unapopewa insha ya methali, kumbuka kwamba huwa ina pande mbili muhimu, na hizi pande mbili muhimu lazima mwanafunzi uziangazie kwa makini na kwa ufundi. Kwa mfano, tumesema kwamba ukipewa methali mpanda ngazi hushuka, kuna sehemu mbili hapa, kuna sehemu za kupanda ngazi na pia kuna sehemu ya kushuka ngazi. Kwa hivyo lazima kuwe insha yako igawanye kuwili na hasa iweze kutoshana. Kama umezungumzia aya nne za kuashiria jinsi mtu alivyopanda ngazi hadi akafanikiwa, pia lazima uwe na aya zako nne za kuonyesha alivyoshuka ngazi, kwa kuonyesha alivyodidimia na labda kuanza kupata matatizo. Kwa hivyo tu kwa muktasari ama kwa kifupi, nimesema kwamba methali huwa na pande mbili na ni lazima insha ya methali izipe sehemu zote mbili uzito sawa.
Upande wa pili hutoa jibu. Tunasema kwanza upande mmoja ambao ni ule wa kwanza hutoa wazo au pendekezo, na upande wa pili nao hutoa jibu, suluhisho au matokeo. Na tayari nimetaja tu mfano ambao tumeutumia pale. Katika maelezo yangu ya huo mfano nimesema kwa mfano mtu alipata cheo kikubwa, alijisifu na kadhalika. Na mwandishi pia unapaswa kutoa hoja za kutosha kuonyesha namna mhusika huyo aliposhuka ngazi, kama vile kufutwa kazi. Cha muhimu pia ambacho ningependa mwanafunzi uzingatie, unaweza kuianakili ama kunakili hiyo kazi kwenye daftari lako kama muhtasari au maelezo ya kifupi kuhusu uandishi wa insha za methali. Ningependa pia watu watilie maanani namna ya kubadili mkondo. Kwa mfano, kama ulikuwa umepewa insha ya mtoto mleavyo ndivyo akuavyo, iwapo ulikuwa umepewa insha ya mtoto mleavyo ndivyo akuavyo, basi lazima pia uangazie pande zote mbili, na nitapeana mfano hapa nikisha piga picha kazi yangu. Mtaniruhusu nifute ili tuangazie mfano wa pili. Kwa hivyo, kwa mfano, unapopewa methali mtoto umleavyo ndivyo akuavyo, mtoto umleavyo ndivyo akuavyo, baada ya utangulizi ambao tulisema ni kuelezea maana ya nje na ndani ya methali. Katika utangulizi wako unaelezea maana ya nje na ya ndani ya methali yako. Vile vile elezea matumizi ya methali na utoe mfano wa methali yenye maana sawa. Methali yenye maana sawa. Katika kiwiliwili, upande wa kwanza wa methali, mwanafunzi angazia maisha ya mwanzo ya mhusika. Kwa mfano, kuzaliwa kwake, malezi, tabia na mienendo nyumbani na shuleni, tabia na mienendo nyumbani na shuleni. Vile vile angazia uhusiano wa mhusika, uhusiano wa mhusika na watu wengine, kama vile marafiki, Wazazi, walimu na kadhalika. Na hapa uzingatie, egemea maovu anayotenda bila kukanywa, bila kukaripiwa. Samahani, nafikiri mawimbi yalipotea kidogo, lakini hamna tatizo wala kuadhibiwa. Kisha mwisho, upande wa pili, elezea maovu mengi anayotenda. Angazia utovu wa nidhamu, utovu wa nidhamu. Vile vile unaweza pia kuangazia uharibifu na uharibifu. Angazia uhusiano mbaya na watu, uhusiano mbaya na watu. Angazia madhara anayosababisha katika jamii, anayosababishia wazazi na jamii. Mwisho wake uwe mbaya, mwisho mbaya, mwisho mbaya, labda kutiwa mbaroni, labda kufungwa jela. Kwa hivyo unapoangazia insha za aina hii, ni dhahiri shahiri kwamba utakuwa umeshughulikia upande zote mbili, upande wa kwanza na upande wa pili katika insha yako ya methali. Hivyo basi, huo tu ndio muhtasari wa kazi za insha za methali, na nitawasilisha kazi katika mtandao wa Google Classroom. Tayari ya kwanza niliwasilisha jana, kwa hivyo ni jukumu lako mwanafunzi kuishughulikia. Nitawapa kesho na siku ya Jumamosi kuandika insha mbili, kumaanisha kesho utaandika insha ya kwanza ambayo nilituma. Kufikia kesho wewe umeandika insha ambayo nilituma jana. Kufikia Jumamosi wewe umetuma au umekamilisha insha ambayo nitatuma leo katika mtandao wa Google Classroom.